Nilifika kwenye ukumbi mkubwa. Kulikuwa na taa nyingi, makofi mengi na tabasamu nyingi. Lakini nilipoangalia nyuma ya pazia, niliona mikono iliyokuwa inavuta nyuzi. Nikajiuliza, je, nilikuwa natazama ukweli au nilikuwa sehemu ya mchezo? Niliona mtu akitoa maua jangwani, watu wakashangilia kuona muujiza, lakini sikujua kwamba maji yalikuwa yamefichwa chini ya mchanga. Niliona kioo kikionyesha sura nzuri, lakini hakikuonyesha nyufa zilizo nyuma yake. Niliona ndege akiruka juu ya anga, lakini sikujua nyuzi zilikuwa zimemshikilia. Dunia ikaniambia,
usiamini kila unachokiona,
kwa sababu macho yanaweza kudanganywa, lakini moyo huuliza maswali. Ni nani anayeshika pazia? Ni nani anayebadilisha hadithi? Tunacheka mbele ya jukwaa, lakini nyuma kuna machozi. Tunashangaa miujiza, lakini hatuulizi gharama yake. Lizi gharama yake. Oh, yeah. Niliona saa ikitangaza muda wa mafanikio, lakini mikono yake ilikuwa imechoka kusonga. Niliona milango ikifunguliwa kwa baji, wakati wengine walifundishwa kusubiri nje. Niliona maneno yakivaa suti nzuri, yakitembea kama ukweli mitaani, lakini nilipoyavua mavazi yake nikakuta hofu imejificha ndani. Niliona watu wakikimbiza kivuli cha dhahabu, wakisahau mwanga uliokuwa mikononi mwao.
Usiku mmoja pazia lilishuka, ukumbi ukawa kimya.
Hakukuwa na taa, hakukuwa na makofi. Nikamuuliza mchawi,
ujanja wako mkubwa ni upi?
Akatabasamu, akasema, sijawahi kuwafanya watu waamini uongo.
Leo fundisha tukupenda kile wanachotaka kuona. Leo sitaki macho kuangalia tu, nataka macho ya kuona, kwa sababu nimeona minyororo mingi ikiwa imefunikwa kama zawadi. Nimeona milango iliyofungwa ikiwa imechorwa kama njia wazi. Nimeona watu wakipewa kivuli wakiamini wamepewa jua, lakini ukweli hauhitaji jukwaa, hauhitaji taa, hauhitaji makofi. Ukweli husimama hata pazia likianguka.
Mazingaombwe.
Ni nani anayeshika pazia?
Mazingaombwe.
Ni nani anayebadilisha hadithi? Tunacheka mbele ya jukwaa, lakini nyuma kuna machozi. Tunashangaa miujiza, lakini hatuulizi gharama yake.
Sikutaka kuone mchezo mkubwa duniani,
Hizi gharama yake.
Usikimbilie kushangaa, uliza kwanza.
Nani yupo nyuma ya pazia? Kwa sababu wakati mwingine jambo kubwa kuliko mazingaombwe yenyewe ni watu kukubali kudanganywa.
Pazia likifungwa taratibu.